Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa neema yako pekee, maana pasipo wewe sisi hatuwezi jambo lolote. Ninakushukuru na kukutukuza wewe siku zote. Baba, ninakuja tena mbele zako wakati huu wa leo. Tazama, wapo wenye mahitaji mbalimbali Bwana, ninahitaji Bwana ukaonekane ukiwajibu mahitaji yao yote kupitia uweza wako Yesu Kristo uliye hai. Yamkini yupo ndugu ambaye anapitia changamoto ya magonjwa. Wewe ambao unateseka na magonjwa, ninakuombea kupitia jina la Yesu Kristo unapokea uponyaji. Nami ninafuta hayo magonjwa yaliyokaa ndani ya mwili mwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ukapokea uponyaji, uzima tele kuanzia sasa. Magonjwa yasitajwe tena juu ya maisha yako kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yule ambaye anapitia changamoto mbalimbali, amekosa amani, Bwana Yesu ukapate kumfariji kuanzia sasa, maana wewe ni faraja pekee, ukaonekane juu ya maisha yake. Yale matatizo mengi ambayo anapitia Bwana ukayaondoe kupitia uweza wako. Nina imani Bwana unakwenda kutengeneza njia pasipokuwa na njia juu ya maisha yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ukaonekane juu ya kila mmoja na yule ambaye anapitia changamoto. Wapo mabinti ambao wanapitia changamoto, roho ya giza imekamata, roho ya giza ninaikemea kwa jina la Yesu Kristo. Jini mahaba, jini mahaba aliyekamata kupitia ndoa, ndoto. Bwana Yesu ukaonekane ukiondoa yule jini mahaba aliyezuia kwamba asiolewe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninasambaratisha hiyo ndoto ya jini mahaba ambaye anakuja usiku kupitia ndoto, ninasambaratisha kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo. Na mwaka huu ninatamka kibali cha kupata mume aliye sahihi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaomba juu ya vijana ambao hawana kazi, Bwana Yesu ukawafanikishe kupata kazi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu ukaonekane juu ya kila mmoja majira haya na wakati huu wa leo. Baba, ukafungue njia, ukafungue milango ambayo imefunga katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.